Hiyo ni njia ya kwanza, neno la Mungu. Na ngoja niwaambie, hii Biblia hii ambayo ina vitabu 66, hiki kitabu kinaitwa inspired book, yaani ni kitabu kilichovuviwa. Na anasema kabisa katika Biblia kwamba kitabu hiki kiliandikwa na manabii na mitume wakaandika nyaraka, lakini hawakuandika kama wanavyotaka wao wenyewe. Petro wa kwanza 1:19. Waliandika walivyoongozwa na Roho Mtakatifu, vile alivyotaka iandikwe. Kwa hiyo kitabu ni inspired, kimevuviwa. Huwezi kufananisha na kitabu chochote ulicho nacho nyumbani. Hata katika shelf yako kinatakiwa kuwa juu ya vitabu vyote unavyoweza kuwa navyo. Katika masomo yenu, this is the best book you have ever seen in your life. Kitabu hiki kimebadilisha maisha ya watu wengi, hata walioshindikana katika jamii kimebadilisha, kwa sababu kiko inspired. Kinaweza kikatransform maisha yako kijana, kikayatransform kabisa kabisa kitabu hiki, ukaonekana katika campus hii wewe ni special, wewe ni wa pekee, na kila mmoja akakushangaa lifestyle yako. Kina change lifestyle. Hiyo nguvu kinayo kwa sababu ni inspired, kimevuviwa. Tofauti na vitabu vingine, unaweza kusoma kitabu cha zamani, kulikuwa na kitabu kinachoitwa Alfu Lela Ulela, kina hadithi angalau 100 hadithi, na kina hadithi za kusisimua. Na nyie mnajua kuna vitabu vizuri vya tamthilia ambacho ukisoma utamani kuacha, kila ukimaliza sura utamani kuendelea. Lakini ngoja nikwambie, kile kitabu cha tamthilia ukisoma ukimaliza, mwingine akaja akakwambia, oh, ndugu yangu, kuna kitabu kizuri hapa kinaitwa Alfu Lela Ulela. Ambia, hicho nishasoma. Yaani ile nia ya kusoma tena hakuna. Lakini Biblia hii tunaisoma miaka yote, nyakati zote. Kila wakati unapoisoma unasikia something is touching your heart. Something. Na laweza kuwa ni fungu hilo hilo ambalo ulilisoma mwaka jana kwenye makambi, lakini kila linaporudiwa linakuja katika vionjo tofauti. Kwa nini? Kwa sababu neno hili limevuviwa. Hili neno ndio lenye uwezo wa kusafisha maisha ya kijana. Anasema jinsi gani kijana unaweza kusafisha njia yako, kaishi maisha ya usafi, ni kwa kutii neno la Mungu. Haleluya! Hakuna mwarobaini mwingine. Hakuna mwarobaini mwingine, ni kwa kutii, kwa kufuata neno lake. Ukisoma pia Zaburi 105 fungu 19 fungu la 11. Zaburi 115 fungu la 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini kijana unatenda dhambi? Kwa nini Wakristo wanatenda dhambi? Kwa sababu hawajaliweka kwa wingi neno hili katika mioyo yao. Ndio maana ya fungu hili. Na tunaposema moyo, sio huu ambao unaendesha taratibu mfumo wa kuingiza na kutoa damu safi na chafu na kadhalika. Hatuzungumzii moyo huu. Of course moyo huu ni wa muhimu, kwa sababu moyo huu hautakiwi kusimama, unatakiwa uwe endelevu. Na tunajuaje kwamba huyu mtu amekufa? Kwa sababu hakuna mapigo ya moyo. Daktari anakuambia kwamba sorry, samahani, mgonjwa wenu amefariki. Haiwezekani, haiwezekani. Mbona tukimwangalia anaonekana kama anatabasamu? Anakuambia poleni, mgonjwa wenu huyu anayetabasamu amefariki. Kwa sababu ameshapima mapigo ya moyo, hayapo tena, hayaendelei, na ndio mwisho wa uhai. Kwa hiyo moyo huu ni wa muhimu kuendelea kudunda siku zote ili uhai uendelee kuwepo. Lakini ngoja niwaambie ya kwamba Biblia inapotaja kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyoni mwangu ni hapa kwenye mawazo, huku kwenye mawazo, kwenye mafikra, ubongo unaomsaidia binadamu kufanya to make decision. Unajua wataalamu wanasema kwamba kuna aina nyingi za ubongo, lakini katika hizi aina pia kuna ubongo unaokusaidia wewe kufanya maamuzi katika maisha. Ndio usukani wa maisha. Hivi ulivyovaa, Ndivyo ulivyoamua. Haikutokea tu for emergency ukajikuta umevaa hivyo ulivyovaa. Ndivyo ulivyoketi ukaamua kwamba nivae namna hii. Na ilipofika jioni saa usiku hii ukasema ngoja niende kwenye kipindi. Maamuzi yamefanya. Na kila siku maisha ya mwanadamu yametawaliwa na maamuzi. Kila wafanya kuwa busy wa shughuli nyingi kiasi kwamba hata mkose nafasi ya kusoma neno la Mungu. Nazungumzia hiyo maana na mimi nimepitia shule, najua inafika mahali usipokuwa mwangalifu unaweza kushangaa siku zinaenda, wiki inakatika, hujagusa Biblia, hujagusa lesoni, hujasoma kesha, kwa sababu you are so busy na assignments, which is good. Assignment is good to be busy. You are so busy with homework, a lot of discussion. Nataka commit deadline, it's very good, lakini you need to plan. Unatakiwa uplan, upate muda wa kutafakari mambo ya kiroho. It's just a matter of planning. Yeah, matter of planning. Hakuna atakaye kupangia ratiba, lakini ratiba zinatofautiana, ni wewe mwenyewe. Katika hii busy time unayokuwa hapa, make sure kwamba kila siku unatenga muda wa kutafakari neno la Mungu. Hallelujah. Make sure. Make sure kwamba of course niko busy, lakini this time kaa mahali tayari unachukua Biblia yako unaanza kutafakari, kama ni lesoni, kama ni kitabu cha Roho Nabii, Mind, Character and Personality. Si mnajua ndio kitabu chetu wanatukasa, eh? Are you reading? Miaka inaenda, siku zinaenda. Vitu vingine ambavyo vingekubariki ukiwa hapa unavipoteza kwa sababu ya kuwa busy na mambo mengi. Tunahangaika na mahangaiko mengi. Vijana walioko mitaani nao wanachakalika pia kumudu maisha yao, ni wajasiriamali wanahangaika. Lakini hata watu wazima wako busy, na ni mpango wa shetani watu wawe busy alafu wasahau kujiandaa, wasahau kusoma, kuchukua taa, nuru, wasahau kujenga bongo zao. Na mambo ya kiroho ni mpango wa shetani, tumeshaugundua. Kwa sababu unajua kwamba kama wewe mambo ya kiroho hayamo, unakuwa mwepesi. Akikuletea majaribu pia na kupiga chini, kwa sababu huna mahali pa kusema imeandikwa, huna. Kilichomfanya Yesu akashinda majaribu ni kwa sababu alitumia imeandikwa. Si mnalijua hilo? Alipojaribiwa alitumia imeandikwa. Na unajua alikuwa anasoma, na Yesu alikuwa na ratiba busy kila siku, makutano ya watu wanamzunguka kila siku, anaponya, anafufua, anahubiri, saa zote yuko busy na watu. Mpaka wakati mwingine anaambia watu ya kwamba anayaacha makutano, anawaambia wanafunzi wake, jamani, hapa imetosha leo, tumechoka, twendeni pale mlimani tukapumzika kidogo. Wakati mwingine anaingia katika bahari ya Galilaya, anachukua mtumbwi, anaacha makutano, anaenda kukaa ndani ya bahari. Alikuwa so busy, lakini alikuwa anasoma. Kila jaribu lililokuja mbele yake alitumia imeandikwa. Shetani analeta jaribu upande huu, anamwambia imeandikwa. Akileta upande huu, anamwambia imeandikwa. Kila wakati akijaribu, imeandikwa. Hakuna namna sisi vijana tutakuwa salama kama hatujaweka katika bongo zetu neno la Mungu. Majaribu ni mengi yanakuja na ni makali, huwezi kuyashinda kwa kutumia falsafa au elimu uliyo nayo. La hasha, yatakuangusha tu, yatakuangusha tu. Lakini kama utaweka neno la Mungu kichwani kila saa, unajua hapa nimesoma imeandikwa, hapa nimesoma imeandikwa, ndio nimesoma imeandikwa. Hivyo ukienda kwa mtindo huo, mwisho wa siku utafika mwisho wa safari. Changamoto yangu jioni ya leo, umeipatia Biblia kipaumbele gani katika maisha yako binafsi? Jipime mwenyewe moyoni, jitathmini, umeipatia nafasi ya ngapi? Unapoamka alfajiri sana, kabla hujafanya mambo mengine, kitu gani cha kwanza unachokifanya? Je, unapata nafasi ya kuongea na Mungu wako hata kwa dakika chache? At least Roho Nabii anasema kwamba at least from saa nzima, at least saa nzima. Yaani unakuwa kana kwamba huna shughuli nyingine, unakaa unatulia miguuni pa Yesu, unatafakari neno la Mungu at least 1 hour. Ukitoka hapo uko strong, spiritually uko strong.
Shetani akikuletea majaribu anakuta tayari umeshiba neno la Mungu. Unalipatia kipaumbele cha ngapi katika maisha? Namna gani habari ya jioni kabla hujaenda kulala kupumzika, katika yale masaa yaliyokwenda, je, unalipatia neno la Mungu nafasi ya ngapi? Je, wale wenye kitabu cha lesoni, je, unasoma lesoni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, au una shughuli nyingi au uko busy? Je, unapata nafasi ya kusoma kesha la asubuhi ambalo siku hizi linakuwa supplied hata kama huna hard copy, kwenye soft copy zetu hizi za smartphone? Je, unapata nafasi ya kusoma hata angalau kesha la asubuhi? Uungane na Waadventista wenzako wanaobarikiwa kila asubuhi, au una shughuli nyingi? Una shughuli nyingi. Na tunashauri, tunazungumzia juu ya usafi wa maisha ya ujana. Unaweza kuwa na smartphone ambayo pia ina Biblia, unaweza kuwa na nyimbo za Kristo, lakini it's much better kuwa na hard copy. It's much better kuwa na hard copy. Hallelujah. Hard copy. Kwa sababu wataalamu wameshafanya utafiti ili vitu vibaki kwenye ubongo ni vile ambavyo unavisoma kwenye hard copy, ambavyo ukisoma unavi underline, ukisoma vinaingia kichwani, lakini soft copy ni vigumu sana kuimemorize kichwani. Utafiti unaonyesha kwamba ni vigumu sana soft copy. Alafu ni washauri tena, unapokuwa na hard copy, ndicho kitabu pekee cha tumia kutafakari hard copy zaidi. Soma, underline, tafakari. Hiyo nyingine ulionayo ya soft copy, ukiwa darasani unaweza bado ukasoma, ukiwa barabarani unaweza ukasoma soft copy, lakini ukishajua kwamba unatulia kabisa, soma hard copy. Ni bora zaidi kukaririka